Ongea tu.
Viongozi wametufelisha. Kwa sababu gani? Mechi ilikuwa na kwetu. Wao ni shirikisho, hawakuwa kufanya mazoezi uwanja wa Taifa.
Lakini takwimu za CAF inataka hivyo Simba afanye mazoezi.
Wange uwanja wa Shamba la Bibi si upo? Wangefanya mazoezi Shamba la Bibi. Wafanye mazoezi Shamba la Bibi, sisi tuko kila bingwa blaza. Wanahusu wafanye mazoezi Simba. Wameweka vitu hapo, tumepoteana leo. Ila tunakuambia kitu kimoja. Simba wameona kwenye renki za CAF tutawapita leo. Wameomba tufanye ubaya ubwela na ubaya ubwela tumeona leo. Tunaomba waandishi wa habari mfikishe salamu kwa viongozi wa Yanga, wajipange. Wajipange vizuri ili na sisi. Kwa nini Yanga tunafeli kwenye kamati ya ufundi? Tunafeli kwa sababu gani? Wenzetu Simba wanajua kucheza, ndio maana mechi yetu wameicheza. Wao wanacheza jana, kesho wamecheza leo.
Subiri naye blaza atoe dukuduku lako. Naona ana uchungu kweli kweli.
Mimi kwa kweli na uchungu. Maana mimi namwambia ndugu yangu, wakati tunakuja tunatoka tuko kwenye gari jana.
Tumetoka Kyela.
Sisi tumetoka Kyela, Mbeya.
Mbeya.
Tumekuja Mbalizi. Tumetoka Mbeya tumekuja kuangalia mechi hapa. Jana Simba wanafanya mazoezi. Inakuwaje Simba afanye mazoezi kweli? Mimi namwambia ndugu yangu, hivi huu ni kweli?
Lakini basi tuseme ile dua ya kurujuani ya mzee Magoma imeanza kufanya kazi.
Hapana.
Haina kazi.
Mzee Magoma sio kweli, yule si hatumjui.
Muuni. Yule muuni.
Mzee Magoma ni yule, ni mtu kama wengine.
Muuni tu.
Yule hahusiani na Yanga wala kwamba Yanga sisi kama tumefungwa na hatujafungwa, sisi tumetolewa point.
Anahusika na Yanga. Tumetolewa na ubaya.
Au basi ile kauli ya ubaya ubwela imefanya kazi.
Haijafanya kazi.
Walichotufanyia Simba tunawaombea waende. Si Tanzania. Sasa tutarudi kwao, tutasimama kisoka. Hapa si ngoja kwanza. Gari imetuacha Mbeya, gari imeshatuacha mpaka sasa hivi tulipo.
Nauli hauna sasa.
Hapa nauli mpaka sasa hivi hatulipo, hatuelewi.
Blaza.
Inatakiwa tutembee kwa mguu.
No tuto wapi? Tumetoka Kyela tukafika mpaka Mbalizi. Yaani Mbalizi unapajua Mbalizi? Ndio nyumbani pale.
Napajua Mbeya.
Ila kazi wanafanya nani Mbeya, nani Kyela pale.
Basi
Hasa sisi gari yetu tulikuwa gari ya familia. Umeona brother, gari ya familia. Wakasema saa 12 mkichelewa tu ngoma hamna.
tumsikilize mzee wa ubaya ubwela kitu gani anachosema.
Msikilize. Msikilize.
Bwana, umewasikia watani zako wanavolia.
Mimi nimesikia watani zangu wanavolia. Mimi sitaongea kiushabiki, mimi nitaongea kiufundi zaidi. Leo kilichoangusha Yanga ni kuanzia viongozi, benchi la ufundi, mashabiki pamoja na wachezaji. Yaani kila mtu alivyokuwa anatoka alikotoka, alikuwa na matokeo yake kichwani kwamba sisi tunaenda kufuzu. Sawa. Upande nilivyoona lineup kwa mara ya kwanza wakati naangalia lineup ya kikosi cha Yanga, nilitegemea kwa mechi ya leo aina ya matokeo ambayo ilikuwa anahitaji ni ya ushindi tu. Nilikuwa nategemea Ramovic ataanza na kushambulia zaidi kuliko kujilinda. Kwa hiyo nilikuwa nategemea ataanza na Pacome badala ya Kennedy Musonda kwenye ule mchezo. Sawa. Sawa, inawezekana kimbinu zake alikuwa anahitaji mtu ambaye ana spidi zaidi. Lakini spidi bila skills kuna nani? Haya, Shadrack Boka. Yaani kama ndo ningekuwa natoa max ningempa 4 ya 10.
Kwa nini?
Kacheza yani hovyo kabisa. Sawa, yani hata ungemweka Israeli Mwenda kwenye ile nafasi asingecheza kama alivyocheza Boka. Sasa ndo tunarudi sasa. Viongozi ndo wameifelisha timu. Shadrack Boka tayari kafiwa na baba yake. Walikuwa na sababu gani ya kumchezesha leo? Kwa nini wasingemruhusu aende akazike baba yake? Kwa hiyo hizi zote hizo tuhuma su za Simba kufanya nini, su Simba kafanya nini, ni kutokujua kanuni za CAF. Sio msiwalaumu, sio kosa lao. Sawa. Hata ukiangalia sehemu waliotoka, yani hata sehemu waliotoka, unajua kuna center ya mpira alafu kuna sehemu za pembezoni mwa mpira. Hao wametoka pembezoni mwa sehemu ambayo mpira unachezwa. Center ya mpira ni hapa. Huyu hawezi kuzungumza kiufundi.
Laza.
Ataishia tu kuilaumu Simba, si Simba wamefanya kikanuni. Simba walitakiwa wafanye mazoezi ya mwisho jana Benjamin Mkapa. Hata tukirudi kwenye historia, uwanja huu ulijengwa kwa ajili ya Simba. Nani ambao hajui?
Ile kwa Lukasa toki mtu.
Hapo sasa ndo kafeli hapo.
Hapo ndo alipofeli.
Amewazungumza mpira,
Tunasema hivi,
samani
Azungumzia mpira.
ngoja basi,
kidogo.
Sikilize kidogo kidogo.
subiri basi, subiri basi.
Kidogo kidogo.
Mwaka 2003, sawa, Simba anamtoa bingwa mtetezi Zamalek kwao. Anashuka hapo Julius Nyerere. Sawa. Hapo Julius Nyerere Simba wameshuka. Benjamin William Mkapa rais wa Tanzania anashuka, anakuta watu wamejaa.
Sasa umefeli. Yaani kwa kitu ambayo umeharibu umeongea ushabiki zaidi.
Umeelewa?
Msikilize kwanza.
Sawa? Anakuta mashabiki wamejaa, hao Watanzania wamekuja kunipokea mimi, waambiwa hamna. Hao mashabiki wa Simba wamekuja kuipokea timu yao. Akaahidi nitawajengea uwanja mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tuna historia nao. Leo ilikuwa wanasemaga ni kitchen party.
Chemipati.
Kesho asubiria harusi.
Ehe. Kesho.
Kesho asubiria harusi.
Kwa hiyo sasa kwa watani zako wa jadi wa Yanga wanabidi waungane na nyie sasa ili kuipepesha bendera ya Tanzania.
Sisi bro ni jeshi la mtu mmoja, hatuhitaji wanafiki wala nini. Sawa, sisi kwenye safari yetu hatuhitaji kenge.
Kama walivyosema wana ujirani wao.
Na sisi hatutaki na ujirani nao. Sawa, kwanza tunakaa sehemu mbili tofauti. Si tuko Msimbazi, wao huko Jangwani.
Kwanza kwa nini mnacheza bila mashabiki?
Sawa.
Shukrani ndugu yangu, tumfuate huyo eh. Wewe shida nini kwanza?
Shida cha kwanza.
Naona unalia sana.
Ye kaongea vizuri, kaja kuharibu kidogo, kaja kufeli. Kaanza ushabiki katoka. Aliongelea mpira.
Lakini Yanga ile ambayo imeonekana bora, gusa achia twende kwao, imeishia hatua ya makundi. Kwa hili ni somo na walitumia kujifunza kwamba next time kwamba sio mbaya kujifunza kwa aliyekutangulia.
Wamekosea wapi?
Wamekosea wapi? Kwanza walijiamini sana. Ukijiamini sana, hii ndio matokeo. Lakini cha pili, waliingia tayari na matokeo mfukoni kwamba 90% ya wanayanga duniani kote waliamini kwamba wamevuka haya matokeo. Walijua kwamba Mwarabu anakuja nyumbani hapa taifa hatoki, kwamba lazima atafungwa. Sasa kitu ambacho pia walitakiwa wakifanye, kama walikuwa na imani tangu wanaingia mwanzo hadi mwisho, waendelee kushambulia waweze kupata matokeo ya wao kuwafanya wavuke mbele. Lakini mwisho wa siku Mwarabu naye alikuwa mjanja, kacheza na akili yao, akaanza kuwavuruga kisaikolojia benchi la ufundi mpaka wachezaji wote wameingia kwenye mtego wa Mwarabu, wakajikuta wanasahau majukumu yao ya msingi, wanaanza kupambana na mitego ya nje ya mitego ya mbinu za nje ya uwanja. Kitu ambacho Mwarabu aliwawini hawa watu.
Hiyo ni shabiki wa Simba hivyo hapa ni nje ya uwanja bado tunazungumza.
Na kitu kingine ni haya matokeo mimi binafsi nilishaona kwa sababu kaka, ninavyoongea mpaka video ninayo hapa. Hii simu yangu niliweka bondi na nilimwambia yule ambaye namwekea bondi, naambia tarehe nirekodi, nikamwambia ikitokea Yanga kafuzu kwenye kundi, chukueni simu mkauze kwa bei mtakayoweza, ikiwezekana, kwa sababu alikuwa zaidi ya mtu mmoja. Ukitaka hata video na kuplay na play. Kwa hiyo niliyaona haya matokeo na nilijua kwa sababu gani walishajiamini sana.
Kwa nini beti hivi?
Kwa nini nilibeti? Kaka, kila kitu kina uzoefu. Yanga bado kwenye michuano hii, unapoongelea michuano ya Afrika, unapoongelea michuano ya Afrika katika soka la Tanzania, vilabu vingine inabidi vijifunze kwa Simba. Sasa hii kitendo cha kufuzu hizi nani ngapi zimewapa kuona kwamba wanaweza kila kitu.
Kocha wa Simba katika kesi.
Kidogo tu mna speak. Eh? Hawa ni mashabiki wa MC Alger wakiwa wametoka na furaha nyingi uwanjani, wakiwa siku ya leo wameshinda wamesuruhu 0-0 na wanatoka kwa furaha wakiwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa wakiamini kile walichokitumwa wameenda kukifanya kwa usahihi na kwa uzuri kabisa, na wakiwa wanapongozana mmoja mmoja hawa mashabiki wa MC Alger. Kama ikiwezekana tunaweza tukaongea nao mmoja mmoja, ila ikishindikana ndio hivyo tunawasindikiza mdogo mdogo mashabiki wa MC Alger. Kidogo kidogo. No, sisi ni waandishi wa habari, tupo hapa. Wanagoma kuchukuliwa. Wanagoma kuchukuliwa.